Muulizaji anasema, niliwahi kusikia fatwa kuhusu picha za viumbe za kuchora kuwa haijuzu kuweka nyumbani. Je, Muislamu akiwa nazo inafaa kuwapa zawadi waliokuwa si Waislamu au kuziuza? Jawabu ya wenye ilmu, ikiwa mtu amekatazwa kutumia kitu na sheria ya dini, basi anakatazwa vile vile kukiuza kitu hicho. Ikiwa kitu kile ni haramu kwa maana kukitumia, basi haifai vile vile kukiuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba alisema Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi. Mwenyezi Mungu aliwaharamishia kutumia shahamu za wanyama, basi wao waliziyayusha halafu wakaziuza wakala thamani yake. Kwa hiyo kwa ujumla wenye ilmu wanasema kile ambacho ni haramu kutumia, basi vile vile ni haramu kula thamani yake, kwa maana haifai kukiuza hata kwa asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo picha hizi kwa vile hazifai kuweka nyumbani, ikiwa ni picha za viumbe wenye roho za kuchora, sio za kupiga kwa kamera, za kuchora kama tulivyosema kwamba hizi haifai kwa vile kuna tishio la kwamba watu waliokuwa wamezichora au waliokuwa wamezifinyanga kama ni za kufinyanga au kuzichonga kama ni za kuchonga, wataadhibiwa adhabu iliyokuwa ashaddi siku ya Kiyama, na wataambiwa vihuisheni vile ambavyo mmeviumba. Kwa hiyo picha za vyenye roho za kuchora au za kufinyanga au za kuchonga haifai kuziweka nyumbani, na kwa hiyo vile vile haifai kuziuza, isipokuwa ikiwa mtu hauzi picha yenyewe. Kwa mfano kama picha imetiwa katika fremu akaitoa akaiangamiza, lakini akauza fremu, pale hapana neno, kwa sababu hauzi picha, sasa anauza ile fremu au kile kioo na mfano wake. Penginevyo picha yenyewe ilikuwa haifai kuitumia wala kuiweka nyumbani, haifai kuiuza wala kuitoa zawadi. Wallahu aalam.